Usisahau kusubscribe channel yetu.
Mimi naitwa Bona Ladislaus Kamoli, ni mbunge wa jimbo la Segerea. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutokea mkoa wa Dar es Salaam, lakini specific jimbo la Segerea, lakini pia kuwashukuru wananchi wote wa jimbo la Segerea kwa kazi kubwa ambayo tunaifanya kwa pamoja, wakiwa kwamba wanasapoti serikali kwa kiwango kikubwa. Lakini tunashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika awamu ya tano. Jimbo langu la Segerea lilikuwa lina matatizo makubwa, mfano matatizo ya miundombinu na maji. Tulikuwa hatuna maji tangu mwaka 2000. Mabomba yetu tulikuwa tuna mabomba ya Mchina lakini yalikuwa hayatoki maji. Lakini kwa sasa hivi jimbo zima lina maji, kama ni maeneo machache sana ambayo unaona DAWASA bado wako kwenye mkakati wa kumalizia, na nafikiri kabla ya mwezi wa 8 watakuwa washamaliza hiyo program. Lakini ukiongelea masuala ya miundombinu, tulikuwa tuna kata nyingi ambazo zilikuwa hazina barabara, yani barabara zake hazipo vizuri. Mfano kama ukiongelea kata ya Kiwalani, kata ya Minazi Mirefu na kata ya Segerea mpaka Kinyerezi, ambako sasa hivi pia kuna programs zinaendelea za kutengeneza barabara, na nafikiri barabara nyingi sasa hivi zingekuwa zimeshaisha, lakini kwa sababu ya mvua ambayo imenyesha kwa kipindi mfululizo miezi 4 kidogo imeweza kutufanya sisi tusiweze kwenda na program, kwenda na wakati kama ilivyokuwa imepangwa. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais pia kwa kutuletea miradi ya mikakati. Mradi wa mkakati ambao uko kwenye jimbo letu ni mradi wa machinjio ya kisasa ambao uko kata ya Vingunguti, ambao umegharimu karibu bilioni 13 na point na kuendelea. Kwa hiyo ni mradi mkubwa sana ambao ametuletea. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunashukuru sana kwa hii awamu ya tano kwa kazi ambazo kubwa zimefanywa, na tunamwombea Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki ambacho anaenda kugombea tena. Tuna uhakika na tuna imani atashinda. Tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda ili aweze kupeleka mbele au kulipeleka mbele taifa hili ili liweze kuwa na mambo mengi ambayo ya kisasa ambayo yanaendelea. Kama unajua kuna treni ambayo inatengenezwa ni ya umeme, lakini pia kuna ndege ambazo tumeletewa, pamoja na kwamba watu wengi wanasema hazina faida, lakini hizo ndege pia zinatusaidia sisi sana kwa humu ndani kwa ajili ya service. Tunaendelea kumshukuru sana sana. Lakini kwa leo nimshukuru mwenyekiti wetu wa UWT Taifa pamoja na katibu pamoja na uongozi mzima ambao wamekuja kutuona sisi wabunge wanawake wa majimbo pamoja na mawaziri, kwanza kwa kufikiria kwamba anahitaji kutuona na kututia moyo ili tuweze tukafanye kazi ambazo zinaendelea na kuweza kutupa moyo kwamba wanawake tunaweza, na tusimamie katika sheria pamoja na misingi pamoja na tamaduni za Kitanzania na za Mwafrika ili kuangalia huko mbele. Tumepewa mafunzo mengi sana humo ndani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa UWT pamoja na katibu pamoja na uongozi mzima ambao wamekuja kutuona leo.
Usisahau kusubscribe channel yetu.